Cha mwanzo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kushinda mechi hii, na tulipanga kushinda katika mechi hii kwa sababu tulivyojiandaa katika wiki mbili za mazoezi kuitegemea hii finali hii, wachezaji wangu waliperform vizuri katika mazoezi na nikategemea kuwa watashinda katika mechi hii, lakini nilitegemea, niliweka kadri ya Allah, hatujui wapi kaelekeza, lakini kwa jinsi walivyoperform katika mazoezi nilitegemea mashindano katika mechi ya leo kushinda. Chipukizi ni watu wazuri, ni wachezaji wazuri, ni timu nzuri. Niliwaona wamecheza na KM hapa, lakini sasa tumewazidi ujanja, kuna vitu ambavyo tumewazidi, ndio kitu ambacho tumefanikiwa kushinda. Na siri kubwa ya ushindi huu ni viongozi wangu, nawapongeza sana viongozi, wametusupport kwa kila hali, kila ambapo tunaambia matatizo yetu wametusaidia sana, ndio siri kubwa ya ushindi katika mechi ya leo. Kwa kweli tunajiandaa vizuri kwa sababu tumepeleka proposal yote kwa viongozi wetu ili kusajili wachezaji kama watano kuongeza katika timu yetu. Timu yetu sio mbaya, lakini kuna sehemu inabidi lazima tujalizie, hususan mashindano hayo ya kimataifa. Tukipata kama wachezaji watano nafikiri tunaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Defender, midfield wa juu, striker hata kama wawili tukipata, kwa sababu tatizo la timu yetu tunakosa sana magoli, lakini sasa kila tukienda sasa hivi naona striker wangu amebadilika, ndio naona matokeo hayo anapata kufunga magoli. Kubwa zaidi ni striker namba 8, namba defender vile vile kuongezea kama wachezaji watano hivi. Haya, asante sana.